Sasa.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Chama cha Soka Manispaa ya Iringa kwa kunialika miaka mitatu iliyopita niweze kudhamini michezo hii. Nakumbuka siku ile ambapo niliombwa nianze kudhamini, niliombwa kwa njia ya simu. Hawa viongozi walinipigia simu wakaniomba kwamba bwana, tumezunguka ofisi nyingi kuomba udhamini, imeshindikana. Kila anayeombwa adhamini michezo alikuwa hajawa tayari. Mimi nilipopigiwa simu nikamwambia subirini kidogo nitawajibu. Ndani ya dakika kama 3 hivi nikawapigia tena, nikamwambia bwana, hili jambo ni la kwetu wana Iringa. Sisi tuliozaliwa Iringa, tuliokulia Iringa, tusipolifanya atafanya nani? Kwa hiyo mimi nikawaambia niachieni huo mzigo, kwa sababu mzigo mzito mpe Mnyamwezi, au sio? Iringa we, mimi ndo Mnyamwezi mwenyewe sasa. Mnyamwezi oye! Basi mzigo huu nikaubeba na mimi nikashirikisha kampuni yetu ya Vunjabei Group Limited, nikawaambia jamani, tuna sababu za msingi za kuisaidia ligi ya manispaa ya Iringa. Sababu ya kwanza ni kwamba Vunjabei Group Limited kama kampuni asili yake ni Iringa, asili yake ni Iringa, lakini imekuwa kampuni inayodhamini michezo huko mikoa mingine, na nyie mnajua Simba wamefaidika sana na kampuni ya Vunjabei Group Limited kwa muda mrefu. Uongo kweli? Wana Simba, wana Yanga mpo? Sasa wana Simba na wengine wamefaidika. Sasa tukasema kama tunaweza kufanya na timu kubwa kubwa huko, tunashindaje kufanya nyumbani tulipozaliwa, kufanya jambo la maana? Tukaamua kudhamini ligi ya manispaa Iringa. Hivi tulianza na timu ngapi? Karibia timu 20. Tulianza na timu 20 na tumeendelea hivyo hivyo. Mimi ninawapongeza sana. Kwanza nawashukuru, alafu nawapongeza chama cha soka. Kila tulichokubaliana kwa miaka mitatu kilitekelezwa, na nadhani hakuna mnachotudai. Sisi tumekamilisha mkataba, tumefanikisha na kila kitu kimeenda kama tulivyokubaliana. Ahadi yangu ni kwamba tutaendelea kushirikiana. Siahidi kwamba mwakani tutasaini mkataba kama tutaenda kukaa, maana nayo nahitaji nayo nafasi tena. Si ajabu hazitazidi dakika 3 kutoka sasa nikajibu ombi lenu, lakini nitaenda kutafakari namna ya kufanya ili kufanya ligi hii iwe nzuri zaidi. Na lile ulilosema la kupanua wigo, nadhani hilo ni wazo tulishakuwa nalo siku nyingi, kwamba manispaa ya Iringa isiwe peke yake, ziunganishwe na wilaya zingine za jirani, maeneo ya jirani. Wengi wanaomba, ukisikiliza redio watu wa Ilula wanapiga simu, Kibabali wanapiga simu, Isimani wanapiga simu, wanataka washiriki kwenye Ngajilo Cup, kwenye ligi hii. Kwa hiyo niwahakikishie tutashirikiana. Mungu ni mwema, mwakani tutafika. Niwaombe pia ndugu zangu wana Iringa, tuhakikishe kwamba michezo hii inakuwa na faida. Naambiwa Mzize katoka hapa wa Yanga, si ndio? Mwenyekiti wa chama cha soka hapa ananithibitishia Mzize ametoka hapa. Ni tusiendelee kudhamini na kusaidia ligi hii iwe nzuri zaidi na kuiboresha. Kwa hiyo ninaomba ligi hii iendelee kuwa na faida, lakini faida nyingine ni pamoja na kusaidia vijana wasishiriki kwenye mambo ambayo ni mabaya yatakayoharibia maisha yao. Ndio maana tunasema michezo pia inasaidia Kuweka vijana wawe katika maadili mazuri. Muda huu tuliokaa hapa tunaangalia michezo, hatujashiriki jambo lolote baya. Uongo kweli? Polisi jamii si upo hapa? Unathibitisha hilo. Michezo inatufanya tuwe wamoja, tuweze kushirikiana pamoja na maisha yanaendelea kuwa mazuri kwa sababu tuna muda wa kuchangamsha miili yetu, lakini vile vile kutafakari mambo mengine makubwa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hilo wale wote mlioshiriki. Naomba niwashukuru sana waandishi wa habari. Waandishi wa habari wamefanya kazi nzuri ya kutangaza ligi hii kwa miaka yote mitatu. Sina cha kusema ila ni kuwashukuru tu kwa kazi nzuri mlioifanya. Nawashukuru sana waliotoa huu uwanja Chama cha Mapinduzi. Huu uwanja ni mali ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa. Nawashukuru sana chini ya meneja Mzee Lazaro Manila. Mumfikishie salamu, mwambieni ninamshukuru sana, amefanya kitu kikubwa na ametubariki sana kwa kusimamia michezo hii kwa muda wa mwezi mmoja na siku kadhaa. Hii michezo imechezwa katika huu uwanja.